Wangu sasa ndiye amefika. Sasa Mulamwah ulikuwa unapiga kelele ati oh. Sasa tushindane kubeba. Kila mtu abebe mzigo yake. We ubebe wako, Terence abebe wake, mimi nibebe wangu. Wapi makofi ya baby? Tembea hivyo kidogo alafu rudi hivi, nataka Mulamwah aone. Hata sisi tunajaribu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Wadau na wadakuzi, demu wa Facebook amewashangaza wengi baada ya kitendo ambacho alichokifanya during Kabugi Smiles Caravan Comedy Show. Na hii ni baada ya demu wa Facebook kuletwa kwenye jukwaa pale ambapo Oga Obinna alikuwa pale na Vicky Munez, na akampa Oga Obinna ambaye alimbeba kimahaba mahaba pale na kusema kwamba kila mtu abebe wake, na akamtaja Mulamwah akamwambia yeye abebe Ruth K na Terence Creative yeye abebe Milly Chebby kwake, na akasema kwamba Mulamwah sidhani ni yeye tu ako na mtu, pia yeye ako na mtu wake Baby, na akamwambia demu wa Facebook aweze kutembea kidogo waweze kuona kile ambacho mama yake mzazi alimpa akiwa utotoni pale. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba demu wa Facebook alitembea pale, na kile ambacho wengi waliweza kukiona ni kwamba demu wa Facebook hanyash was nyashing, na hii ikaweza kuweza ku attract attention ya Oga Obinna ambaye alibaki vinyowazi kwa sababu ya kutamani umbo la demu wa Facebook ambaye ni mpenzi wake pale. Na for well now Oga Obinna amekuwa akipenda wanadada ambao wako na nyash, na mkikumbuka vyema kabisa few weeks ago alienda mena kuweza kusema kwamba angetaka mke wake mtarajiwa kuwe na some qualities pale, na pia aliweza kudokeza kwamba akuwe na nyasha. Na hii hali ya demu wa Facebook kuonyesha kwamba nyashi ya kwake inazidi kuwa kubwa na ya kupendeza kweli, inaonyesha kwamba sasa Oga Obinna ashaweka stamp kwake na hatoki, na atazidi kuongeza mapenzi ambayo amekuwa akionyesha demu wa Facebook pale, kwa sababu for well now wamekuwa wakicheza chini, yani mapenzi yao yamekuwa private kwa sababu hawataki kupigwa mawe na mahaters wako sawa na dada ambao wanafilia demu wa Facebook wivu kwa sababu yeye ako na mwanaume mkamilifu kama Oga Obinna ambaye is a good father figure na pia is a good guy ambaye aliweza kumsaidia demu wa Facebook mahali ambapo amefika hapa hivi, na amekuwa akimsupport chini ya maji, amekuwa akimrembesha. Mkikumbuka vyema kabisa wakati wa show ya Diana na Bahati ya kulaunch ya betting company, aliweza kumzawadi an expensive silver chain na pete pale, na pia wakati ambapo aliweza kuhudhuria Eric Omondi white party aliweza kumzawadi the same same silver na pete ambayo ni ya kifahari kweli. So Oga Obinna amekuwa everywhere akimsupport Demo FB chini ya maji, ni vinyi ambavyo watu wajui, ila wanataka kuficha white. Na kufika pale kwenye show iliweza kufanya wakawa center of attraction kwa sababu hawajakuwa kionana pamoja ama kuonekana pamoja in public, na ilikuwa waweze kuonekana pamoja wakati wa show ya Diana na Bahati ya kuweza kuhudhuria Oga Obinna, na pia wakati ambapo Eric Omondi alikuwa akihave birthday ya kwake pale Meru, na kwa sababu ambazo hazingeweza kuepuka Oga Obinna kuweza kuonekana na Baby, lakini alikuwa amesema hapo awali ata make it up to her, na ameweza kufanya hivyo. Wakapatana at Kabugi's Comedy Show na kuambia Oga Obinna alimuonyesha mapenzi ya dhati na akaweza kuona kwamba Mungu amempa kipenzi cha roho yake. Guys, that's all for today.